Robo fainali ya kwanza imeweza kutamatika hapo jana ambapo tumeweza kushuhudia mchezo mkali, mchezo wenye ushindani, Mlandege dhidi ya APR katika dakika 90 zile ambazo hakupatikana mbabe mpaka mikwaju ya penalty na kuja kuamua nani atinge katika hatua ya fainali. Tumeweza kushuhudia mengi katika mchezo wa jana, lakini kubwa zaidi matukio kadhaa yametokea akiwa na red card ikitokea kunako dakika 90 za mchezo ule, lakini pia na maamuzi ambayo hakufurahisha upande mmoja miongoni mwa timu hizi mbili zilizocheza. Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumzia mchezo huu namna gani ulikuwa, lakini pia mambo gani ambayo yalifanyika kwa usahihi na si kwa usahihi, nikiwa na mchambuzi wangu humu ndani Benedicto Misana, mwanasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza na kudadavua yale ambayo yaliweza kutokea kunako dakika 90 za mchezo huo wa nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup. Beni, jana tumeweza kushuhudia mchezo wa kwanza majira saa 2:15 usiku. APR anacheza na bingwa mtetezi Mlandege, mikwaju ya penalty na kuja kuamua ni nani atinge katika hatua ya fainali ambayo mshindi wa mechi ya leo atakuja pia kuungana na mshindi wa mechi ya jana ambaye ni Mlandege mikwaju ya penalty.
Yeah.
Tuzungumze Beni, mchezo namna ulivyokuwa, tension ya mchezo, matukio ambayo yametokea katika mchezo wa jana, kocha wa APR akilalamika kwamba hajaridhishwa na maamuzi kutokana na kile ambacho kitokea. Shiboub anafunga goli likakataliwa kwa offside, kwamba kwa mjibu wa waamuzi wa pembeni wanasema ni offside.
Waamuzi ya nani ilikuwa ni offside kwa sababu Shiboub kweli hakuwa offside. Mimi nadhani tuanzie hapo, si ndio? Goli anachokilalamikia Shiboub hakuwa offside.
Naam.
Ila kuna mtu alikuwa yuko offside. Sasa jina limetoka kidogo. Ila kilichopelekea offside ni yule mtu aliyekuwa offside kujihusisha na mpira tena. Kwa sababu aliruka mara ya pili wakati anatoka offside. Tayari umeshakuwa offside. Yaani wewe uliotoka offside umeshajihusisha na nini? Na mpira.
Yule aliyekuwa offside alinufaika na mpira, hakunufaika na mpira.
Sheria ya offside inasema defender, yani mchezaji anayekuwa mwisho kwenye defense, yani anayekuwa mwisho ya defender wa pili ya timu pinzani, yule mtu yani akizidi hata sikio au kiungo chochote kile anahesabika yuko eneo la kuotea. Na endapo yule mtu anayetoka eneo la mwisho la kujihusisha, eneo la mwisho la offside akionyesha mazingira kujihusisha na mpira, yule mtu yuko katengeneza offside trick. Either yule mchezaji pengine labda kuna mchezaji nyuma yake alikuwa anataka upige yule mpira au yeye mwenyewe anataka kurejea tena mpira kuupiga, yule yuko offside. Sisi tunaelewana vizuri hapo. Sasa anachokilalamikia kocha wa Singida wa APR, Shiboub kule hakuwa offside. Ila yule mtu ambaye alionekana yuko offside kwenda kujihusisha tena na mpira ni offside. Ndio alitengeneza mazingira ya nini? Ya offside. Maana yake ni kwamba kawapoteza mabeki ambao walikuwa kwenye eneo la kumaki Shiboub. Sisi tutaelewana vizuri hapo.
Aliyekuja kufunga lakini ni Shiboub.
Aliyekuja kufunga ni Shiboub, lakini shida ni yule,
Maana yake malalamiko ya Thierry Froger ambaye ni kocha mkuu wa APR, yeye anadai haikuwa offside.
yani mimi binafsi angefunga Shiboub na yule mtu ambaye alikuwa offside asingejihusisha wala asingeonyesha viashiria kwamba anataka tena kujihusisha na mpira. Hiyo ndio, yani hilo ndio lilikwenda kuharibu kila kitu. Nadhani kocha aenda akarejea tena sheria namba 12 ile inayotoa kosa la offside, kwamba mtu ambaye anakuwa offside ni yule mtu ambaye anatoka eneo la mwisho na tena akijihusisha na nini? Na mpira kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo
Lakini ukitazama tukio namna lilivyokuwa, kona inapigwa,
tukio lilivyokuwa, kona inapigwa, kuna mchezaji yuko offside tayari, walikuwa watatu.
lakini hakuugusa mpira, aliyekuja kufunga ni mwingine ambaye alikuwa ni Shiboub akiwa anacheza kama forward.
Ya aliyekuja kugusa mara ya mwisho kabisa mpira unaenda golini ni Shiboub. Sasa wakati Shiboub anaruka juu, yule mchezaji aliyetoka offside naye aliruka juu. Maana yake alijihusisha na mpira ule wakati mpira unafanyaje? Unapigwa.
Kujihusisha na mpira ni kuwania.
Ukionyesha nia ya kutaka tena kuruka juu, hiyo ndo tunasema umejihusisha tayari, na maana kuna direction umeshawapoteza watu ambao wanafanya marking ya kwenda kwa nani? Kwa Shiboub. Sisi tunaelewa vizuri hapo.
Na
Watu waenda wakapitia sheria ya offside inasemaje? Kwamba mtu yani ukiwa offside hata kama umezidi sikio, vyovyote vile mchezaji wa mwisho ambaye atakiwa kuupiga mpira, wewe utakiwa kutengeneza mazingira ya yeye pengine kuwa free au kufanyeje, au wewe mwenyewe kwenda kupiga tena juu. Sasa ukitazama yale matokeo mawili, mpira ulikwenda wote wachezaji wawili. Shibobo alikwenda juu, yule mchezaji aliyetoka offside naye alikwenda juu. Maana yake tayari umeshajihusisha na nini? Wewe uliokuwa offside umeshajihusisha na mpira.
Kwa maana yake umepangua defensive line.
Sasa umepangua wewe, umepoteza uelekeo wa wale watu ambao watakiwa waenda kwa maki nani? Shibobo. Simeelewa vizuri. Wanashindwa umaki wewe uliotoka offside au umaki yule ambaye ananani na mpira. Ndio kocha anachokilalamika, lakini ukirejea picha unaona kwa haraka haraka tafasiri yake ni kwamba yule mchezaji alikuwa offside ndio alijihusisha na nini? Ndio yaani kilichosababisha ni yule mchezaji aliyetoka offside kwenda tena kujihusisha na nini? Na mpira. Ndio offside ilipoanzia pale.
Naam, tukirejea tukio lingine la red card ambayo ilitolewa kunako dakika 80 na kitu hapa. Zungumzie tukio lile. Pengine maamuzi yaliyofanyika yalikuwa ni sahihi kutoa kadi nyekundu?
Yeah, kwa kadi nyekundu ilikuwa ni tukio ambalo nadhani mimi binafsi sio la kiungwana, kwa hiyo alistahili kadi nyekundu kwa aina ya tukio lilivyo, kucheza vile inaashiria sio mchezo wa kiungwana, licha ya kuwa nadhani ni tukio ambalo lilitokea baada ya tempa kuwa juu. Unajua mchezo
Kila mmoja anaitaka fainali.
kipindi cha pili mchezo ulichangamka kupita maelezo, yani ilikuwa niweka niweke, tofauti na kipindi cha kwanza ambavyo ilionekana Mlandege kama wanazuia, wanatumia counter press kwamba wanashambulia kwa kushtukiza.
Okay.
Lakini kipindi cha pili wewe mwenyewe uliona namna ambavyo mechi ilikuwa ina uzito tofauti kabisa, yani kwamba ilikuwa yani kila mtu tayari alikuwa ameshaota ndevu.
Yaani kila mmoja anaona kama vile bado kidogo tu aingie fainali. Naam.
Mlandege niliwakubali sana approach yao ambao walikuja nayo kwamba wao walikuja sana kwa kuheshimu nani? APR, kwamba hao ni wakubwa na wachezaji wana profile kubwa tofauti na sisi, hebu tucheze kwa kutumia counter press kwamba twende kwa kushtukiza, lakini muda mwingi tunacheza eneo letu. Kwa hiyo hiyo kitu ndio ilipelekea pressure mchezo kuwa kubwa mpaka tu penalty ile na tukio lile linakwenda kufanyika ni kulingana na yani mechi ilikuwa inaendelea, kadri muda ulikuwa unasogea mechi inakuwa nzito kwa mchezaji, kwa upande wa wachezaji hata kwa makocha.
Naam. Tuzungumze kitu kilichoifanya pengine fainali hii, nusu fainali hii kuwa ngumu, lakini pia ikawa kinyume na jinsi watu walivyotarajia kwamba pengine ndani ya dakika 90 angeweza kupatikana mshindi mapema kabla ya kuingia mikwaju ya penalti. Kitu gani kilipelekea ugumu wa mchezo huu kwa pande zote mbili?
Kilichopelekea ugumu nadhani ni mpango kazi wa walimu wote kwenye mazoezi kuelekea mchezo wenyewe. Awali nilizungumza kwamba Mlandege wao kitu cha kwanza ambacho walikitazama ni waliangalia ubora wa mpinzani wetu uko wapi. Ubora wa mpinzani wetu upo kwenye eneo la kushambulia. Anatengeneza nafasi nyingi sana na watu ambao wanaweza kukaa na mpira kama kina Sharifu Ferdinand Shibobo wale jana walikuwa ni wasumbufu sana, alikuwa anacheza sana eneo la juu. So mpango kazi wao kawa Mlandege, ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa na kaba kuanzia chini. Yaani wanakaba kuanzia chini mpaka juu. Chini walikuwa na mabeki wanne, juu walikuwa na mabeki watatu ambao wote hao walikuwa unaona walikuwa na rotate, na maana kwenye half ya nyuma walikuwa na zaidi ya watu 7 8 ambao walikuwa wanafanya nini? Wanakaba.
Ambao walikuwa katika eneo lile
Wanakaba. Juu walikuwa sijui na watu, nadhani walikuwa na watu watatu. Wao watu watatu na penyewe kuna muda unaona wanashuka chini kwa pamoja kuja kusaidia eneo la nini la kukaba. Na wakipata mpira, wakishapoa mpira wakiwa kwenye eneo ya kupossess, unaona timu nzima ya Mlandege inapanda inaenda juu, na maana walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, lakini lengo lao kubwa ilikuwa ni kudefense kwanza ili kuwazuia APR wasifanyeje, wasiendelee, wasiruhusu mianya nyingi ambayo kwanza penetration, cha pili wasiruhusu zile dead ball ambazo zimekufa mipira set pieces kwa sababu ya ubora ambao wako nao ni APR kwenye mipira ya kutenga ambayo ina madhara makubwa.
kwa kushtukiza. Naam. APR.
Nadhani kwenye mechi ambazo wamecheza tumeona namna ambavyo wamekuwa bora kwenye mipira hiyo. Lakini kipindi cha pili tukaona pressing za timu zote mbili zikabadilika. Ni baada ya kuona Mlandege kama wana kitu wanaweza kukionyesha, na hii ni baada ya nadhani mpango kazi wa kwanza kufaulu. Sasa Mlandege APR mpango kazi wao ukawa umefeli, kwamba wanaenda lakini ile succession ambayo wanaitaka kama wana possess au wanapiga long pass imeshashindikana kwa sababu ya ubora ambao walikuwepo nao Mlandege. Walikuwa wanafanya intercept nyingi, wanafanya blocks nyingi sana ambazo zilikuwa zinatengeneza contradiction ama mgongano ya kihisia kwamba sisi tunaenda na mpira lakini tunatamani kocha na yani sijui nisemeje hapa, yani mchezaji wanatengeneza nafasi Lakini kitu ambacho kinakuja kufanyika, pass na zile nafasi ambazo zinatengenezwa hazitumiki ipasavyo. Ni kwa nini? Kwa sababu Mlandege walikuwa wanafika eneo kwa wakati, walikuwa na apply kukaba kwenye maeneo yote mawili, zone marking na man to man marking. Walifanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini kipindi cha pili kukaja na mabadiliko makubwa. Mlandege baada ya kuona tayari APR wamesha plan yao kufa, imeshaferi, na sisi hebu tujaribu kwa press katikati, wakatengeneza uhai mkubwa sana Mlandege.
Naam.
Eneo la katikati lilikuwa linaanzia pale, kuna somebody alikuwa anaitwa Pius, kuna set half moja hivi anaitwa Pius, alikuwa anatumika sana kupika nini mashambulizi kwa upande wa Mlandege.
Wa Mlandege yule.
Aliwasumbua sana Mlandege, alikuwa anatokea wide ya kushoto kulia na katikati, aliwasumbua sana Mlandege. Lakini kitu ambacho kiliwapa nguvu kubwa tena nyingine Mlandege ni kuona sasa mabeki wa ama APR wana udhaifu na wenyewe.
APR walikuwa wanapitika.
Nilizungumza awali kwamba wanapitika kiurahisi, walivyoona kwamba wanapitika na wao wakajaribu kwa press kwa nguvu ili waone kama wanaweza kupenya. Ni kweli walifanikiwa. Unaona kipindi cha pili Mlandege ilikuwa ni weka ni kuweki, wao wanashambulia na wenyewe wanashambulia, wanashambulia na wao wanashambulia. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kwa nyuma pelekea kukosekana matokeo dakika 90 ni kutokuwa makini, kwa sababu nafasi ilitengenezwa na kwa timu, kila timu husika.
Okay.
Sasa kipindi cha pili ni kipindi ambacho yani ilikuwa offensive sana timu zote mbili, kwamba ilikuwa ni mechi iko wazi kwamba wewe unaweza ukacheza ukafunga na wewe unaweza ukacheza ukafunga, lakini kitu cha mwisho kilichokuja kuwanyima matokeo ni kutokuwa makini na watu sahihi kwa timu zote mbili, kwamba tunaamua unaona kama Mlandege kuna nafasi ambayo alitengeneza wazi, clear chance kabisa, ni mchezaji yeye mwenyewe na golikipa. Tena golikipa mwenyewe ashapoteza direction kwamba huyu anaweza kapiga wapi, lakini anapiga shuti ambalo sijui hata mtoto mdogo wa miaka mitatu minne aweza akapiga shuti ya namna ile likaenda nje. Kwa hiyo hicho kitu ndio kilichokuja kuharibu, lakini aina ya mazingira ya mchezo ulivyokuwa, ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umegawanyika vipindi viwili vyenye mbinu tofauti. Kipindi cha kwanza Mlandege walikuja kujilinda, lakini kipindi cha pili wakacheza offensive, wakabadilika.
Okay. Wakabadilika.
Lakini APR wao kuna muda waliendelea na style yao kucheza offensive kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaja offensive, lakini kulikuwa unaona wakilemewa wanacheza defensive sana eneo lao la kujilinda. Ndio maana ulikuwa unaona Mlandege muda mwingi wanawasogelea kipindi cha pili.
Naam, hayo ni yale yaliyojiri katika mchezo huu ambao uliokutanisha APR dhidi ya Mlandege katika nusu fainali ya kwanza ambayo imeweza kutoa timu moja ambayo tayari imetinga katika hatua ya fainali ikiwa ni Mlandege kwa mara ya pili mfululizo sasa anaenda kucheza fainali. Msimu
Wanasema kombe lao hili.
uliopita aliweza kutoa kombe hili mbele ya Singida Fountain Gate alipoweza kumfunga.
Yeah.
Safari hii ametangulia tena, amemsubiri mshindi kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Tutashuhudia tena fainali ya Singida Fountain Gate dhidi ya Mlandege. Tusubiri mchezo unaokuja kuchezwa nusu fainali ya pili ya kumtafuta timu nyingine ambayo itaungana na Mlandege kucheza fainali hiyo. Nusu fainali ya pili, Singida dhidi ya Simba. Msimu uliopita Mlandege alicheza dhidi ya Singida fainali.
Yeah.
Hapa unaona kuna uwezekano wa timu Singida kurudiana na Mlandege au Mlandege anaenda kubadilishiwa mpinzani anaenda kwa Simba, kwa namna unavyoona kwa haraka haraka mchezo wa nani?
Ni swali gumu hapo, lakini kiufupi ni mechi ambayo ni timu ambayo kwanza ina silaha yake kama tulivyozungumza awali, lakini kwa hizi timu mbili ambazo zinacheza yes, na kama nakaribia kuiona fainali ya msimu uliopita au hebu tuache dakika 90 zenyewe zitakuja zizungumze nani atakwenda kukutana nani.
Okay. Umeogopa kutoa prediction ya nani anaweza kukutana na nani?
Unaweza ukatoa prediction ikawa ni predictable. Umeona hiyo.
Okay.
Kwa hiyo lakini kwa haraka mimi naona mpinzani wa Mlandege anaweza kawa mnyama.
Okay.
Mnyama ana yuko serious sana.
Sawa. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 za nusu fainali ya pili ambayo Singida dhidi ya Simba tutaweza kuamua nani aende kuungana na Mlandege kwa ajili ya kumsaka bingwa mpya wa mwaka 2024. Tumezungumza mengi ya kimichezo hususan katika mchezo wa jana ambao Mlandege wao wametinga hatua ya fainali kwa kuwaondosha APR ya Rwanda kwa mikwaju ya penalty 4-2 Beni. Naam, ulikuwa nami Karibu Mashaka, Benito Misana alikuwa ni mchambuzi wangu humu ndani, lakini Goodluck Mwete amehusika katika kuhakikisha tunaonekana katika muonekano mzuri. Pia nikukumbushe usisahau kutazama video zetu na kusubscribe. Utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo lakini pia za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.